This is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Wale watu ambao wanakasirika ati kwa sababu mtu amepatiwa mkokoteni, sijui mtu amepatiwa bodaboda, sijui mtu amepatiwa nini. Mimi nataka niwaambie ya kwamba nyinyi mmetuzoea vibaya, marafiki zetu. Nyinyi mnatafuta vijana wakati vijana wa kutupa mawe na kufanya maandamano wanatafutwa. Saa ile tunatafuta kijana wa kupatia wheelbarrow na kupatia mkokoteni na kupatia bodaboda, mnalalamika kwa sababu nyinyi mnataka wateja. Hamutaki hawa wakuwe na wheelbarrow, hamutaki wakuwe na mkokoteni, hamutaki wakuwe na pikipiki, kwa sababu mnataka wateja wa kutupa mawe na kufanya maandamano. Na mnajua hawa watu wakiwa busy, wakiwa na mkokoteni, wakiwa na bodaboda, wakiendesha kioski yake, hustle ya kila mtu ikiendelea, mtakosa watu ya kwenda kufanya maandamano na kutupa mawe. Na hiyo ndio hasira mko naye na sisi. Many leaders hardly understand the problems and the challenges of ordinary people. My friends, it is not going to be business as usual. The pikipiki guys, that is the conversation we are going to have. However difficult, however uncomfortable. Hiyo ingine mumetuzoea kila siku mnakuja kutuambia kabila hii na kabila ile. Mimi nataka niwapatie notice. Hiyo discussion is closed. We are going to have a different conversation. Mimi nataka niwaambie hawa waungwana, mtu wa kinyozi, mtu hapa wa saloon, muungwana wa bodaboda, yule biashara ndogo ndogo, sisi wote tunakubaliana mboka ni mboka, wera ni wera, hustle ni hustle. Wawache madharau, wawache kiburi, wawache matusi. Tunataka kufanya biashara pamoja na kila mtu aheshimu hustle ya mwingine.
Mimi nataka niwaambie kuna watu ambao wamekuwa wakisema hili neno hustler ni jina mbaya. Na leo lazima tuwaambie ukweli kwamba neno moja halina maana mpaka ulipatie maana. Kwamba there is no word that gets a meaning until you build equity into that word. Hili neno hustler wakienda kulitafuta kwa dictionary watakuwa wamenoa sana, kwa sababu sasa tukisema hustle si wenyewe tunaelewana. Na Waswahili, najua Mheshimiwa Aisha yuko hapa, Waswahili wanasema kwamba wanajuana kwa vilemba. Sisi tunajuana kwa vilemba. Kwa hivyo mimi nikiuliza hustle vipi, unaniambia hustle sawa. Hustle vipi? Hustle sawa na Mheshimiwa Deputy President William Samoei Arap Ruto. Asanteni sana.